Bila kujali mimi ni mwenda kanisani, bila kujali mimi ni mhubiri, bila kujali ni mwana maombi, bila kujali nafunga siku 40. System ya Mungu aliifanya kamilifu ndani ya mtu, na uharibifu huo wa kwenye hiyo system ndio unaosababisha leo mwanadamu aliyeokoka anaishi kwenye anguko, alafu haelewi kwa nini anaishi hapo. Sasa mimi nataka, maana nasema kwamba ondoka, ondoka hapo ulipokaa, ondoka ulikokaa na kutazama, maana unavyotazama na unachotazama sicho. Juzi ameshuhudia nani hapa, Regina akasema jamani, na Debora tulikuwa naye lakini ashatuacha. Sasa unafikiri aliwaacha ni nini? Ndio hichi ninachofundisha leo. Hapa kuna mahali ambapo lazima ufahamu uweze kutenda kazi. Kwa nini mama ameweza? Kwa nini si mlikuwa hapa kanisani akisema? Kwa nini huyu anaweza na kwa nini huyu hawezi? Huyu amempokea Yesu yule yule Mnazareti. Huyu amempokea Yesu Mnazareti. Yule amempokea Yesu Mnazareti. Yule amempokea Yesu Mnazareti. Kaa chini uanze kuuliza historia zao, zinatofautiana. Siulize historia zao za kifamilia, maisha yao ya wokovu zinatofautiana. Iweje Yesu ni huyo mmoja lakini wao wanatofautiana? Kwa kitu gani? Kwa ufahamu wa kumjua Yesu wametofautiana. Haya, tutasema kwamba kwenye ufahamu wa kumjua Yesu, huyu kaokoka juzi, kwa hiyo huyu bado anajifunza. Huyu ameokoka mwaka jana bado. Yule, hiyo tutaiweka kwa lugha hii. Lakini tunachojua ni kwamba Yesu Kristo anapokuwa ametuokoa na kuondoa ule umauti ndani yetu, akaweka ule uzima, kuna sura huwa tunaivaa. Hiyo sura tunaoivaa ndio inayotupa sisi kufanana. Sasa haiwezekani mtu anakaa ana miaka 3, 4, 5 kwenye wokovu, alafu miaka hiyo mitatu hivi. Ruth, wewe uliongozwa na nani sala ya toba
Mara ya kwanza niliongozwa na Amos, lakini baada ya miaka kwanza niliongozwa.
mlivyokuja sasa? Mara kwanza alikuwa ni Amosi. Unaona sasa? Kwa hiyo unakuta kwamba kile ambacho nilikuwa natakiwa kukifanya ama ninachotakiwa kukiishi siwezi. Na kile ambacho nilichokuwa natakiwa kukifanya na kukiishi, ninapojikuta kwamba siwezi, ndio maana nikasema wewe hama kwenye dhambi, nenda mbali ukajitafute huko. Sasa kile ambacho nilikuwa natakiwa kukifanya alafu siwezi, ndipo sasa nianze kusema na wewe kitu gani ni kizuizi. Robot wanafanya kazi kwa ukamilifu wao, lakini wale ni mashine iliyotengenezwa na mikono ya mwanadamu. Mimi ni mwanadamu niliyefinyangwa na mikono ya Mungu, ambaye yeye ndio muumba wa vitu vyote na muweza wa vitu vyote. Hata hao waliotengeneza hizo robot wenyewe wametengenezwa na huyo Mungu. Ufahamu ambaye wako nao, mimi usiniulize umetoka kwa Mungu au umetoka kwa shetani. Ninachojua ni kitu kimoja tu. Biblia inasema siku za mwisho maarifa yataongezeka. Sasa maarifa yanatoka wapi? Sio kazi yangu kujua. Ninachojua ni kwamba sasa tunaishi nyakati za mwisho na maarifa yameongezeka. Maarifa yameongezeka kiasi ambacho mwanadamu ana uwezo wa kumtengeneza mwanadamu, lakini kwa namna ya kibinadamu sasa, sio kwa namna ya uumbaji wa Mungu. Sasa kwa namna hii ambayo ni ya uumbaji wa Mungu ni kwamba hawa wanafanya kazi vizuri, tena wana function sisemi kama mwanadamu, nasema zaidi ya mwanadamu. Kwa nini? Kwa sababu wana ufahamu usioondoka kwenye hiyo akili yao waliowekewa wakati wowote. Muulize swali sasa. Ndio maana nasema leo nimefanikiwa kuongea naye, lakini Mungu alikuwa ananiandaa kwenye hili somo. Unaongea naye sasa hivi unamuuliza hilo swali. Ukirudi kumuuliza swali hilo hilo, atasema kama alivyosema, hatabadilisha. Nikimuuliza Nehemia swali hili, kwa mfano nikimuuliza uliokoka lini? Anaweza akaniambia labda niliokoka mwezi wa 6, niliokoka mwaka jana. Uliokoka lini? Ataanza kuumwa mdomo. Tumesema umeokoka lini?
Hilo ni swali la tatu moja tu. Nikiuliza mara nne nishamchanganya huyu mtu. Maana sasa yeye kichwani kwake anaanza kujiuliza, hivi ananiuliza kwa sababu gani? Umeona hiyo sasa? Anahama, anachanganyikiwa kutoa jibu. Anakuwa hayuko tena pale. Alafu katika kuchanganyikiwa kule, jibu lenyewe lililo sahihi linapotea kwenye ufahamu wake. Anakuwa hawezi kulitoa tena. Maana hawezi kutoa jibu sahihi kwa maana ufahamu wake hauko mahali unakotakiwa kuwa. Nimemchanganya. Lakini ni nini nimemchanganya? Swali moja. Sasa hawa muulize swali. Kila siku amka muulize swali hilo hilo. Atakujibu kama ambaye hivi. Kwa nini? Ambapo sisi sasa tumepokea huo ufahamu sasa mpya kutoka kwa Kristo Yesu, ambaye ndio tunatakiwa sasa kuact, kuishi, kufahamu, kuelewa. Yaani tukisema habari ya kumjua Mungu katika kile kiwango, sasa hapo tunazungumzia kiwango mtu aliokoka lini na nini na nini, lakini katika kile kiwango changu niwe namjua Mungu hivi. Leo nitaweza kufanya hivi kwa ajili ya Bwana sasa. Ikifika miezi 6, ikipita miezi 6, najikuta siwezi tena kufanya kitu. Mtu anakuja anakuambia nilipookoka nilikuwa naweza kuomba, yani nilikuwa naomba, nilikuwa nafanya nini sijui na nini na nini na nini, ambaye angeweza kufanya. Lakini sasa hivi naona siwezi tena. Hata nikifanya nini naona siwezi. Hata nikijaribu kuomba hapo najikuta nalala, mwisho naamka na kushangaa nishamaliza lisaa zima nimelala. Sasa swali ni kwamba huyu mtu kwa nini anakuwa hivi? Na yeye ni uumbaji wa Mungu, alafu mbaya zaidi ameokoka. Na katika kuokoka kwake ina maana sasa ufahamu wake umewekewa ule utimilifu ambayo uliharibiwa kule bustani ya Eden. Kwa maana yake mtu huyu sasa anatakiwa afanye kazi zaidi, yani uwezo wake wa kufikiri, uwezo wake wa kutambua, uwezo wake wa jamani, hichi ninachosema mimi natamani kila mtu aweze kunielewa. Uwezo wako wa kufikiri huo unavuka mipaka ya mtu anayekueleza. Unavuka mipaka. Wewe wakati anaeleza mtu, wewe hata sijui niseme nini, kwamba ufahamu ambaye Mungu ameweka ndani yetu sisi tuliookoka, kwa maana yake amerejesha ufahamu wetu katika zile nyakati za utimilifu wake wakati wa uumbaji. Na kwa sababu hiyo mimi natakiwa niweze kufunction inavyotakiwa. Sasa shetani amemfanya mtu akawa useless, akawa mjinga, mpuuzi, mtu asiyefaa, mtu ambaye anaonekana hawezi kufanya kazi, mtu amekuwa kama vile hakuna ubora, yani unafanya vitu alafu unakuwa kituko kwa sababu ya kule kuharibiwa ambako shetani aliharibu. Sasa aliharibu, kwa hiyo sasa ana replace. Mwanadamu amefika mahali hawezi tena kufanya kitu. Na nikisema kufanya kitu sizungumzii kwenda kupasua magogo. Kupasua magogo, nenda kale ugali, nenda kafanya bodybuilding, utapasua magogo. Ninazungumzia kwa ajili ya yule muumba ambaye mimi sasa aliniumba Mungu, natakiwa kufanya nini kwake, natakiwa kuishi vipi kwake, nini kinachotakiwa mimi na yeye. Hicho ndicho ambacho sasa shetani alimfanya mwanadamu akawa useless, akawa hafai, akijua kabisa mwanadamu kutokufaa katika hili ina maana hataweza kuyafanya haya. Na ndio maana sasa mwanadamu anakuwa hawezi kufanya yale anatakiwa kufanya kabla hajaokoka, lakini bado anaweza kufanya kwa sehemu, kwa sababu nasema kuna ile neema ambaye ni ya muumba na uumbaji wake. Hiyo ndio inafanya watu wanakuwa na hofu, hata wanaenda msikitini, Waislamu wanaenda, yani mtu anaenda anajua anaenda kumwabudu Mungu wake, lakini hiyo inatokana na ile malighafi ambayo Mungu aliweka ndani. Hiyo haihusu wokovu. Aliweka ndani ya mtu ya hofu ya Mungu ambaye inamtaka mtu aabudu, na huyo mtu kuabudu ina maana lazima aabudu. Sasa hiyo iko ni nature. Lakini sasa kwa hiyo mwanadamu anaweza akawa akafanya vitu vingine, lakini pia hata hivyo vitu vingine bado hawezi kuvifanya katika ukamilifu. Kwa sababu ndio maana unakuta kwamba hata kwenye kuishi tu, utaishi na watu ndani ya nyumba, watakukaribisha ukalale pale ndani kwao, ukakae nao. Ukitaka kuondoka unawaibia tena. Sasa hiyo ni akili gani? Unaiba tena. Wamekukaribisha, wamekupa chakula, wamekupa pa kulala, unaondoka unaiba.
Kuna upungufu kwenye ukamilifu. Umeajiriwa, umekuja kutafuta kazi mwenyewe, umepewa kazi, unakaa kazi, unaanza kuiba. Ni upungufu wa akili kutokana na kushuka kwa ile thamani ya ukamilifu wa mwanadamu, ambaye ukamilifu huo Mungu alimuumba ili mtu huyu aweze kufanya kazi kama anavyotakiwa. Sasa katika hilo, ina maana shetani sasa ametengeneza hawa marobot sasa. Yaani nisiseme shetani ametengeneza, maana sio shetani ametengeneza, ni mtu alitengeneza. Sasa lakini zina kazi yake, tutakuja kujifunza siku moja. Huyo mtu akatengeneza hizo robot, ndio sasa zimechukua nafasi ulimwenguni kwa kila kitu. Lakini swali linakuja kwetu sisi, kwa nini mwanadamu awe sio bora, wala mwanadamu awe anashindwa kutenda kwa ubora? Kwa nini? Naye ndiye aliyeumbwa na Mungu. Lakini shetani aliyeunda vitu hivyo, hizo roboti hizo, yeye amewafanya wale kama ndo alimpa yule mtu akili whatever. Lakini robot ambazo zimetengenezwa kwa mikono ya mwanadamu zina uwezo wa kufanya vitu katika ukamilifu na zina sense, zinafanya kazi. Sasa mtu mkamilifu, kwa maana ili niweze kuwa mkamilifu, ukamilifu wangu, ondoka huko kwenye dhambi tena. Ondoka, usianze kuangalia kwamba ukamilifu wangu ni mimi nimeshaacha kuzini, nimeshaacha sijui kuiba, nimeacha kufanya nini, sisengenyi, huko ondoka. Hivyo ni vitu vidogo sana. Na kitu cha kushangaza ni kwamba kwetu sisi tuliookoka tunasumbuka hapo kwa sababu bado pia tuko chini ya kile kiwango cha ukamilifu wake Mungu ambaye alitukusudia sisi ambaye tuliookoka ndio tuweze kukaa kwenye ukamilifu wake, lakini tumeshindwa kukaa katika ukamilifu. Kwa sababu kama Waefeso anatuambia sura ile ya 2 mstari ule wa 5 kwamba yeye alipofufuka alikaa na sisi, akaenda kukaa na sisi hapo mahali pa utukufu wake. Maana kwenye utukufu wake Kristo ndiko kuliko beba ukamilifu wake. Na kama amenichukua mimi akaenda kuniweka kwenye ukamilifu wake, ina maana kwamba na mimi amenichukua ili niweze kuishi na yeye katika jinsi yake. Sasa inapofika mahali sasa tumeona kwamba mwanadamu amepoteza ubora, mwanadamu amepoteza uwezo, mwanadamu sasa hivyo vitu vyote ambavyo tumevipoteza, hasa linapokuja kwetu sisi tuliookoka, ina maana kwamba mwanadamu huyu aliyeokoka ameondoka kwenye nafasi yake ya ukamilifu. Ukamilifu huo ni ule ukamilifu wa uumbaji ambao uliopotea, hata mwanadamu akarejelewa na Kristo Yesu ili arudi tena kwenye ukamilifu huu, ambao ukamilifu huo sasa tunazungumza ni wokovu, maisha ya wokovu. Mimi niliyeokoka kutambua maisha ya wokovu ni kitu gani, kabla hujaanza kufikiria habari ya zinaa na wizi na uongo na mambo mengine. Kushindwa kuyaishi yale ambayo ninayotakiwa kuishi mpaka najikuta nayaishi yale ambayo siyotakiwa kuyaishi ni kwa sababu sijatambua maana ya wokovu ni nini, wala ule ukamilifu ulioko ndani ya wokovu ni upi, hata ndipo niweze kuishi kwa namna hiyo ama kwa jinsi hiyo inavyotakiwa. So mimi mtu niliyeokoka, ili niweze kufanya kwa ukamilifu, yaani ili niweze kuwa mkamilifu, ina maana kwamba lazima ninayoyafanya ama ninayoyatenda niwe ninayafanya katika ule ukamilifu. Sasa ukamilifu huo sio mimi nitaupima kwamba nimefanya katika ukamilifu. Ukamilifu huo wa utendaji wangu unapimwa na ukamilifu wake Mungu kwa jinsi ambavyo alitaka yeye ama alivyokusudia kwamba wokovu wangu, maisha yangu ya wokovu ndio niweze kuyaishi. Ukamilifu huo. Sasa niweze kuwa mtu mkamilifu. Mtu mkamilifu ni mtu ambaye anayefanya kitu kama kilivyotakiwa kufanywa. Ni mtu anayefanya kitu kama kilivyotakiwa kufanywa. Sasa katika wokovu tunatakiwa kuishi vipi kwenye wokovu? Then sasa mimi niweze kuishi wokovu huo kama nilivyotakiwa kuishi. Niweze kuishi wokovu kama nilivyotakiwa kuishi. Nje ya hapo, wewe ni kwa mtazamo wangu ama kwa kushawishiwa na mtu ama kwa kudanganywa na shetani kama Hawa, ili mradi kwa Hawa hakukuwa na excuse. Ndivyo ilivyo kwangu, kwamba sikujua, hapana; sikuelewa, hapana; nilishawishiwa, hapana. Nilitakiwa nifahamu ya kwamba natakiwa kufanya kile nilichotakiwa kufanya kama kilivyotakiwa kufanyika na yeye aliyeniagiza mimi kufanya. Sasa tukichukua maisha ya wokovu, achana na dhambi, achana na zinaa, achana. Nataka nikufundisha uweze kuelewa kwamba usizunguke hapo kwenye mduara wa zinaa na sijui nini, sengenya sijui huko, ondokeni jamani, huko ni Manzese, huko mtaani huko. Ndio naweza nikasema hivyo. Nikisema mtaani, maisha ya mtaani, ninazungumza maisha ya watu wanaokaa Oysterbay na watu wanaokaa mtaani. Ndio nataka kutofautisha hivi. Sasa aina ya maisha yetu sisi ni aina ya maisha ambayo dhambi, kwa Biblia inasema kwamba dhambi isisikike, yani uovu usisikike. Kusikika maana yake ni kwamba hata unamsikia unasema wewe unasemaje? Yaani kama vile anakueleza, anazungumza Kijerumani na wewe ukisikii. Hiyo lugha ya dhambi anayokueleza mtu, hiyo lugha ya dhambi ni lugha gani? Mimi ni mwanamke, samahani sana, maana nitaonyesha mfano ambao unakosa adabu. Kwa hiyo mimi ni mwanamke na Nehemia ni mwanamke. Kwa hiyo mimi ni mtumishi wa Mungu, alafu Nehemia anakuja kunitongoza. Yaani kule kunitongoza kwake tu iwe ni lugha ambayo mimi siijui tena. Kuna mtu anaelewa mimi nasema nini? Yeye tu kama mwanamume, ambapo ukiangalia nature, dunia, kawaida, asili inamtaka yeye amtongoze mwanamke. Maana ataoaje sasa asipotongoza? Si lazima akamwambia msichana kwamba sasa ndio ilikuwa hivi, kaenda hivi, nikakuona, ikapanda ikashuka, kwa hiyo natuma mtu nyumbani kwenu. Lazima aseme na msichana. Lakini tunapozungumza habari ya wokovu, tunazungumzia ya kwamba mtu anapokuja kukwambia stories ambazo ni tofauti na kanuni, kwa sababu hii tunaosema kwamba kawaida atatongoza ni mwanamume, lakini ziko kanuni zinazotuendesha ya kwamba yeye anapotaka kuoa afanye nini, si ndio? Kwa hiyo hata atakapokutana na huyo msichana wakazungumza, atakuwa anatembea kwenye nini? Kanuni. Sasa inapotokea anakuja direct kwangu, ndio anakuja kunitaka mimi. Sasa hivi mimi ni msichana mdogo sasa, msio mkawa mnanitazama kwa umri wangu alafu ndio mkasema atakuwa amekosea, amekosea. Ana haki zote kama mwanamume, rika langu na mimi ni rika lake, whatever, kwa namna yoyote ile. Anakuja kutaka kunioa mimi, lakini nategemea mazungumzo anayokuja nao ni yapi, yale matamshi yake, maneno aliyokuja nayo ni yapi. Hayo maneno ndio yataashiria ya kwamba huyu anatembea na ukamilifu wa Mungu ama huyu alishaanguka hayupo. Kwa sababu wameokoka na mimi nimeokoka, ama sisi sote ni watumishi wa Mungu whatever, lakini tumeokoka. Sasa katika hali hiyo ile sasa, kwa sababu kwangu mimi lugha hiyo haipo, kwa sababu mimi nimechukuliwa na Yesu sawa sawa na Waefeso sura ile ya 2 ule mstari wa 5 na 6, anakaa na mimi kwenye utukufu wake. Ile lugha hiyo chafu anaoongea huyu nani Nehemia, yawezaje kapenya kwenye masikio yangu na ikaeleweka? Si unaona haiwezekani? Ile itawezekana tu kama sote sisi sio wakamilifu. Kwa hiyo mimi ninapokuwa niko kwenye stage ile ile na mimi nina upungufu, kwa hiyo basi pale naona kwamba sasa siku ya kwanza ile siku ya kwanza tu akiniambia Bwana Yesu asifiwe, vipi? Nakuona hivi na hivi umependeza. Akishaniambia nimependeza tu, basi mimi nitaanza kuongeza kuvaa vizuri zaidi. Kama nilikuwa navaa nguo ya kubana, nitasema naona nimependeza, naenda kushona kubana zaidi ndio aweze kuniona. Sasa natafuta yeye anione ili aweze kuingiwa na tamaa, ili ile tamaa iweze kuzaa dhambi. Sasa huko ni kuishi chini ya kile kiwango cha ukamilifu, ambapo tukisema habari ya ukamilifu tunazungumza habari ya ukamilifu ya kwamba Nehemia anaweza akakaa hapo alafu akaniona mimi ndio huyo sasa nilikuwa nasema habari zake, alafu hawakwi na tamaa yoyote wala asikii kama mimi ni mti kwake na yeye ni mti kwangu. Kuna mtu anaelewa anasema nini? Kwa hiyo ama ni kitu cha mtu kiko pale, siwezi kukichukua maanake sio changu, naona sio cha kwangu. Kitu gani kinanifanya mimi nijue kwamba sio cha kwangu?
Ni huo ukamilifu ambayo mimi natakiwa kuishi ndani ya wokovu. Na ukamilifu huo sasa ndio huu utakaonifanya mimi kufanya kitu kama kinavyotakiwa kufanya. Kama tukisema habari ya ukamilifu ni kwamba kitu hichi si changu. Sheria ya Mungu, kanuni ya Mungu inasema nini? Si changu. Kwa hiyo mimi siwezi kukichukua. Sasa ikitokea nikikichukua, nijitambue tu, na wewe ulioko hapo ujitafute. Ikitokea nikakichukua tu, mimi niko chini ya ukamilifu. Na niseme kabisa kuwa chini ya ukamilifu sio lugha nzuri wala ya mzaha. Ndio maana nikasema kwamba tuondoke kwenye dhambi. Maanake tunajipima kwenye kiwango cha zinaa, tunajipima kwenye kiwango cha uwizi na kusema uongo na chuki. Huko ondoka. Kama bado unaishi huko ni kwamba wewe umeshuka zaidi. Yaani kwa sababu ya kutokuwa mkamilifu ndipo sasa umeshushwa zaidi huko huko chini kabisa. Lakini tunapozungumza habari ya kwamba naona kwamba hiki sio cha kwangu alafu nikakichukua, hii si hivi, natakiwa kufanya kile ambacho kinatakiwa mimi kufanya, na natakiwa kufanya hicho hivyo kwa sababu kuna aliyeniagiza niweze kukifanya, na aliyeniagiza awe ni Mungu, awe ni mchungaji wako, awe ni mzazi wako, awe ni hivyo, kulingana na nani anakupa hayo maagizo. Kwamba sasa sisi tunajifunza hapa, kwa hiyo tunasema habari za Mungu, kwamba Mungu anatutakaje sisi katika kanuni zake. Jinsi anavyotutaka katika kanuni zake, ina maana kwamba tukiwa hivyo ndiyo sasa tunakuwa wakamilifu. Tunakuwa wakamilifu kwa sababu tunatakiwa tuwe wakamilifu katika njia yoyote ile, chochote kile. Niwe mkamilifu katika njia yoyote ile na chochote kile kwa kufanya yanipasayo. Whether kuna mtu ananiona ama hakuna mtu ananiona, whether kuna mtu ananisikia ama hakuna mtu ananisikia. Wewe ukifikiri unaweza kufanya kitu kwa sababu hakuna mtu anakuona, liko jicho linazunguka zunguka, linatazama na kuona. Ili mradi yeye anakuwa ameona, hiyo hukumu niko nayo, hata nikafanyaje, hata nikafanya nini. Kwa hiyo hiki ni kitu cha msingi sana katika maisha yetu. Mimi sisimamagi katikati ya wiki, nimeambiwa leo nisimame, na aliniambia hivi asimame kwa sababu watoto wangu wamekataa kukua. Hilo ndio neno ambalo nimeambiwa, wamekataa kukua. Sasa pelekee hili neno likawasaidie kukua. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu kila siku unasema nao hawasikii, wanarudi pale pale, wanaenda pale pale, wanafanya vile vile, wanazunguka. Yaani wako kwenye mduara fulani wanazunguka hapo. Akanionyesha na hiyo picha ya mduara inavyokuwa. Lakini akasema sasa nenda kaseme nao, ukawaambie wapi ambapo wanapoishi, ndio hata watu wanafanya hayo wanayoyafanya. Unaweza usielewe hii lugha ninayosema, alafu ukasema kama wengine walivyosema. Sasa kila siku maonyo, kila siku tuambiwe tuambiwe. Inawezekana hata jana ulipotoka, sijui ni juzi ulipotoka hapa kanisani ulipoenda nyumbani, yawezekana uliguna kwa ajili ya mtu mwingine kule. Yawezekana uliguna kwa ajili ya mke wako ama mume wako. Inawezekana uliguna kwa ajili ya kitu ambacho hakuna mtu anaweza akaona, lakini waliokuona ukiwa na wewe walikuona ukiomba, waliona mkizungumza maneno ya Mungu. Sasa hivi vyote ambavyo tunavyosema, nimetumia kuguna kwa sababu kuguna unaguna ndani ya moyo wako. Unaguna ndani ya moyo wako, lakini Mungu anaona. Kuna wakati ambapo anaona kabisa, ama mtu anakuambia kafanye hivi, alafu ndani unasikia kwa nini? Anaona. Na hiyo tu ni dalili ya kuonyesha kwamba siko kwenye ukamilifu wangu kwa ule ninaotakiwa kuwa, kwa sababu mimi kuwa kwenye huo ukamilifu na nifanye yale ambayo ninayotakiwa kuyafanya. Tena sio kufanya tu kwa sababu kama nakimbizwa, sio kufanya tu kwa sababu kama vile naburuzwa, sio kufanya tu kama vile nimebeba msobe msobe, sio kufanya tu kama vile nimelazimishwa, kufanya kwa hiari yangu na kwa moyo wangu wote, na akili zangu zikiwa zinaniambia na kujua nafanya nini. Tena nafanya na kwa furaha, hata kama ni kitu ambacho kinaonekana ni kigumu, lakini nakifanya kwa furaha. Mimi nikizungumza katika uhalisia, kama Mungu hakuwa amenitengeneza akanipeleka mahali hapa, jamani, niwe mkweli, hata nyinyi mnaoabudu hapa msingekuwepo, singekuwa na nyinyi kabisa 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 kabisa. Yaani nasema kibinadamu sasa, yaani ule uwanadamu ambao nini ambacho ningefanya, maana yake ni nini? Nasema ningefanya maamuzi ya kibinadamu, na maamuzi ya kibinadamu siku zote huwa yanabeba hasara.
Ndio maana natoa huo mfano. Msianze kuniangalia vibaya. Natoa mfano kwamba ningefanya, yani nazungumza mimi sasa ndio mwanadamu, ndio natolea huo mfano kwamba ninge maana kile unakuta leo mara hivi, mara kesho kukuta hivi, mara leo moyo umeuma hivi, mara kesho. Mwisho ningesema kwa taabu ya nini hii? Shida gani iko hapa? Kwani lazima unafunga kila kitu, mnaondoka zako, unaenda zako kukaa zako nyumbani. Kuna mtu anaelewa mimi nasema nini? Nimetolea mfano. Sasa tunapoangalia unaona kwamba kwa nini Yesu sasa alikuja akakaa hapa. Na mbaya zaidi, hata alipokaa hapa duniani sio kwamba alikaa kistarehe, alikaa kwenye taabu na shida, kwa maana walikuwa kinyume chake. Na kila aliyekuwa kinyume chake alikuwa ni challenge kwake, lakini yeye hakuondoka katika kile alichotakiwa kufanya, kwamba alipo nini kilimtoa mbinguni akaja hapa duniani. Hicho ndio labda nitumie lugha hiyo utanielewa. Kitu gani kilimtoa Yesu mbinguni akaja hapa duniani? Mimi nimeumbwa kwa ajili ya nini? Sawa, nikaishi kwenye dhambi kwa sababu kulikuwa na dhambi ya asili. Lakini mpaka siku leo Emmanuel uko hapa, wewe unasema umeokoka. Wewe Ruth uko hapo unasema umeokoka. Umeokoka ili iwe nini? Na umeokoka kwa sababu gani? Wewe uko hapa kwa sababu unasema umeokoka. Ili iwe nini? Kwa sababu gani? Sasa kama mimi ufahamu wangu hauwezi kunipa mimi kutambua kwamba mimi niko kwenye wokovu kwa sababu hii, sitaweza kutendea kazi na kufanya kile ambacho kinachonipasa mimi kufanya. Na hiyo ndio tunayoiona kwamba ndio aina ya wokovu ambayo tunaishi leo. Alafu sisi tunafikiri kwamba kulia kwenye aina fulani ya vitu, ndio maana nimesema leo, nimesema hebu ondoeni hizo dhambi mweke mbali kabisa. Tena ondoka na hii hapa. Sio nimesema hapa alafu naondoka hapa kwa sababu nafundisha, namalizia. Alafu kafikiri ndio ukienda nyumbani ukazikusanye tena uanze kuzifikiria. Futa hiyo kitu kwenye ufahamu wako, alafu uweke ufahamu mpya, uanze kuutafuta ukamilifu wa Kristo. Ukiutafuta ukamilifu wa Kristo, hiyo dhambi inayozunguka kwenye, unasikia wewe Esther, hizo vitu zinazunguka kwenye vichwa vyako hazitazunguka tena. Zinazunguka kwa sababu uko kwenye ulimwengu huo. Lakini ukitoka kwenye ulimwengu huo ukaanza kutafuta ukamilifu wa Kristo Yesu, utaanza kuishi kwenye ukamilifu. La kwanza utaanza kuona ya kupasayo kufanya ni nini, alafu utaanza kufanya. Na ukianza kufanya yale ya kupasayo kufanya yata occupy, yatachukua nafasi yake ndani yako. Na yakichukua nafasi yake ndani yako, yatajaza zile sehemu ambazo ndio zilikuwa za kufanya wewe una wazawaza vitu vya ajabu ajabu hapo ambavyo havieleweki, ambavyo ulikuwa unasema. Kuna mtu anaelewa mimi nasema nini? Kwa hiyo nikisema hama huko, tumesema ondoka, na maanisha kuondoka. Simaanishi kwamba ni neno kichwa cha habari, na maanisha ondoka. Kama kulikuwa na mahali ambapo umekaa pasipo ukamilifu, ondoka. Tumeambiwa tuondoke mahali tumekaa kwa namna tulivyokaa, hata tukawa tunatazama hapo, tuondoke, kwa sababu hata yeye anapotaka kutuchukua tuondoke, sisi ni kama vile tumejifungia bolt pale. Utafundishwa kanisani Jumapili, ndio tumeokoka, tuko hivi kila mahali makanisani. Utafundishwa asubuhi, ukimaliza kufundishwa utamfuata mtumishi ofisini, unaenda kumwambia kwamba yani mimi ni sijui nini, nawaza hivi, nawaza hivi. Wewe kwani ulikuwa usikii neno? Ulikuwa wapi? Ulikuwa wapi? Wakati umemaliza kusikia neno, yeye aliye mkamilifu ameingizwa ndani yako kupitia mafundisho, maombi yamefanyika, we bado uko kule kule. Ondoka huko leo. Bwana anasema tuondoke hapo katika jinsi tunavyotazama, kwa sababu kila jaribu jamani, Salome ndio huyu hapa aseme, si alisemea madhabahuni, akasema kitu gani aliona kwenye madhabahu wale waliokuwa kanisani, sijui ni siku gani alihubiri hapo, akasema siku aliona na akaiona ilivyokuwa, tena hajaeleza kwa kirefu kama alivyokuwa amenieleza mimi, kwa sababu alikuwa anafundisha, muda ulikuwa mruhusu. Lakini anasema hakuona mtu aliyeweza kufika pale, hakuona mtu aliyeweza kupita kwenye ule mlango. Sasa ndio sasa amekuja na neno, tuondoke hapo, tuondoke hapo, tuondoke hapo, ili tuweze kufanya yale ambayo yanatutaka sisi kufanya. Sio ombi. Mimi siko hapa kumuomba mtu afanye, niko hapa kwa agizo. Mimi nishaniona nikisimama katikati ya wiki siku nyingi tu, sisimami katikati ya wiki, lakini nimeambiwa rudi hapo, maana watu wangu wamekataa kukua, ukaseme nao ili wakue. Mtaniona hapa Jumanne, mtaniona hapa Ijumaa, mtaniona Jumapili hapa, mtaniona Jumanne, mtaniona Ijumaa.
Nitaambia Jumapili yako. Na wale ambao hawajaji katikati ya wiki wakiniona nimesimama nitawafukuza, hawatakaa kwenye ibada katikati ya wiki. Kuna mtu anaelewa mimi nasema nini? Kwa sababu hao ndio ambao kwa nafsi zao ndio wamekaa mahali chini kabisa kule, kwamba katikati ya wiki si Nehemia ndo anafundisha, si Salome anafundisha, yule anamuelewaga, lakini mama akifundisha nataka kuchukua points. Alafu kutoka hapo mahali uliko, kutoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima tutoke hapo. Nilitamani nifike mahali fulani lakini siwezi kufika. Shida yangu ndio hiyo sasa. Lakini neema ya Mungu itatosha. Tutaomba katika awamu ya kwanza hii. Niseme tu kwamba ni utangulizi, kwamba mimi natakiwa nifanye kitu ama nifanye jambo ama nifanye kile ambacho nilichotakiwa kufanya na aliyeniagiza, kwamba nimeagizwa nini. Tunasema habari za Mungu kwamba yeye ndio tuna agizo kabisa, agizo kuu lipo, kanuni zake zipo na kila kitu, lakini mwisho wa kwisha bado pia hata kwenye utumishi wetu, kwenye kazi, tuna viongozi wetu, tuna ambao ni wakubwa zetu ambaye wanapotuagiza sisi tunafanyaje, tunaonekanaje? Israeli walipokuwa wamempigia kelele Samueli, walimfanyia fujo sana, wakimwambia wanataka mfalme, na Mungu akamwambia wape wewe, wape tena, nitakuletea mimi huyo mfalme wape, lakini sio mimi nimewapatia, ila wamenikataa mimi, hawajakukataa wewe. Kwa hiyo wewe hata usipate shida, usiumie, ni mimi wamenikataa. Kwa hiyo hii pia ndio tunaona pia ndani ya makanisa yetu katika wokovu tuna shida hizo, kwamba tuna taabu sana katika utumishi wetu. Hata kuendesha kazi imekuwa ni kazi nzito kwa sababu ya jambo moja tu, watu kuwa chini ya kiwango cha ukamilifu ambayo tulikamilishwa na Yesu, kukaa kwenye ile nafasi ambaye ametuambia kwenye Waefeso ile sura ya 2, mahali hapo pa utukufu wake, ambapo ndio alipotoka kaburini. Nimalizie hapo katika kule tulikoanzia. Alipotoka kaburini alikuwa amevaa mwili wa utukufu, na ndio nilisema kwamba alipokuwa kaburini alikuwa hawezi kufanya kitu tena, hata kama ilikuwa vipi, lakini alikuwa hawezi. Ila alipotoka aliweza kufanya yale ambayo yalikuwa ndio yeye, yani ndio asili yake ya uungu. Kwa hiyo alirejea kwenye ile asili ya uungu, na ile kurejea kwenye asili ya uungu hakuhitaji tena punda kuambia kanileteni ule punda, hakuhitaji kutembea na miguu, hakuhitaji kupanda milima. Alikuwa tu hapa yupo, kwa sababu amerudia ule omnipresent yake, yani ile hali yake yeye kuwepo kila mahali kila wakati. Kwa hiyo hapa yupo, na sasa hivi kule wanamuona kwamba amekuja na yuko na wao. Kwa hiyo sisi lazima tufike katika hatua hii, tuvae huo mwili wa utukufu. Tutaenda vizuri, Mungu atatusaidia mpaka hapo tutakapomaliza. Mimi hili somo likiisha, nafikiri nitakuwa nimemaliza kazi yangu. Naweza likaisha Ijumaa ama sijui, litaisha kulingana na alivyonipatia, ili tuweze kutoka. Ni kipande ambacho tunatakiwa kukifanyia kazi. Unajua Mungu, sisi tuko kwenye mwendo, na kwenye mwendo ambaye tuko nao, Mungu anapoona tumekwama analeta neno. Inategemea anampa nani. Analeta neno la kutuinua hapo tuendelee. Alafu kisha hivyo ndio mwendo wetu. Sasa kwa sasa hivi anataka tuondoke mahali ambapo tulikaa tukajizoelea tukaona tuko sawa. Kuna watu ambao wanakuja kanisani kweli wanasikiliza, na baada ya kusikiliza wakiondoka hapa wakienda kule ni wale wale, alafu wakirudi tena kanisani ni wale wale ambao kabla hawajaja kanisani ibada iliyopita. Sasa hiyo sio, hiyo ni mbaya na ni kwa hasara yangu, kwa sababu tunakoelekea sasa hivi ni kubaya, na katika ubaya huo Mungu amekusudia kutupandisha. Sasa kama amekusudia kutupandisha, sizungumzii kupandishiwa kupata pesa ama utajiri, nazungumza kupandishiwa ile hadhi ama kiwango cha kiroho cha kuniwezesha mimi kuishi nyakati hizi ambazo ameniruhusu mimi niishi. Kama sitaweza neema Mungu itoshe, nisiseme sana, lakini Mungu atusaidie. Tusimame. Tupe wimbo. Wewe utamwambia tu Mungu, mimi nataka kuondoka. Kama ni mimi ndio niliokwama, naomba kafungue hizo bolti kwenye miguu yangu, Roho Mtakatifu, tuma malaika mahali nilipokaa nikafikiri kwamba mimi ndio nimefika ama hapo ndipo pangu, naomba umeniambia niondoke, nataka kuondoka, nisaidie niondoke. Na hapo ndo nilikuwa natazama, na kutazama kwangu nilikuweka kwenye kiwango hicho, lakini wewe sio huyo. Kwa Kwa hiyo naomba niondoe hapo ili nikuone katika kile kiwango chako wewe cha utimilifu wako ambacho ndio kitaniwezesha mimi kuishi katika utimilifu huu. Usahihi ambao wanaofanya nao kazi marobot ni usahihi wa kipekee kabisa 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 kabisa. Na kifupi tu, wakati anajiandaa niseme marobot wameuteka ulimwengu sasa. Nikisema wameuteka ulimwengu, wameuteka ulimwengu kwa kila kitu anachotakiwa kufanya mwanadamu, wao wanafanya. Marobot ni wapishi, wanapikaga chakula. Marobot wamekuwa ni mahouse girl. Nikisema mahouse girl kule Ulaya huko hawakaagi na mahouse girl nyumbani kama tunavyofanya sisi. Wale wanachukua wa cleaners ndio wanachukua mtu tu, unakuja unafanya kwa masaa unaondoka. Wanafanya hizo kazi. Marobot wanacheza football. Marobot wanakimbia. Kila kitu anachofanya mwanadamu, wewe ukikimbia utachoka, yeye hachoki. Ukifanya kazi wewe umeajiriwa ndani ya nyumba ya mtu, akishaondoka kwenda kazini, wewe ndio wakaa kwenye TV, waanza kuangalia TV kwanza, waangalia saa 6, saa 7 karibu anakuja anakimbia kufanya. Wale hawafanyi hivyo. So wameteka ulimwengu. Wameuteka ulimwengu. Wake sasa hivi shida kwenye ndoa wamepelekea wanaume wanawake, marobot wanaolewa na wanafanya kazi, wanazaa na watoto. So ulimwengu umechukuliwa na wao. Mimi nimeshangaa kabisa, twende. Mimi nakusubiria. Ulimwengu umechukuliwa na wao, lakini sisi tunataka turudi kwenye ukamilifu wetu, kwa sababu kwa sisi kushindwa kukaa kwenye ukamilifu wetu tutachotwa na ulimwengu huu. Sasa huo ndio ulimwengu unaoishi sasa hivi, na kama kila kitu kitakuwa ni wao, ni wewe umesema nasi kuhusu ukamilifu wako, kwa sababu umeona viwango vyetu na kupungukiwa kwetu. Tumeshuka kila unapojaribu kutuvuta na kutufikisha ili uweze kutufanya tufanane na wewe, lakini kabla hata hujaelewa tunateleza mikononi mwako, tunarudi pale pale tulikuwa tukichezea matope. Mbaya zaidi, tunashuka zaidi, tunaenda mbali mpaka tunajikuta kwenye mikono ya adui shetani. Tunashikiliwa bila kujua hata namna gani tumeshikiliwa. Bwana Yesu, wewe unaweza, kwa sababu umeleta neno lako hili, ukitutaka tuondoke mahali tulipokaa, ukitutaka tuondoke mahali tulikoshikiliwa, ukitutaka tuondoke mahali hapo, ninajua kabisa kwamba uweza wa kutuondoa mahali hapo uko mikononi mwako. Kama jinsi ambavyo ilivyokuwa jiwe lile lililokuwa limekaa pale kaburini likizuia kwamba wewe usitoke nje, haikuwezekana, maana hata ungefufuka kule ndani, kama malaika asingeshuka kubiringisha jiwe lile, usingeweza kutoka. Lakini kwa sababu yalikuwa ni majira ya ufalme wake Baba, kukutoa katika kifo kile cha ufu, katika kaburi lile, ndipo malaika alitumwa na akaja kwa ajili ya kazi hiyo. Na alipofanya kazi hiyo alibakia mahali hapo kama mgojezi. Bwana Yesu, udhaifu wetu unaujua. Udhaifu wetu unaujua ambao unaotushika sisi na kutuweka chini ya kiwango, na tunatembea katika kiwango ambacho hata wenye dhambi katika maamuzi yao ya kuishi katika dhambi hawaishi katika puppets hivyo kama tunavyofanya sisi. Leo hii Bwana, tuko mbele zako Bwana, tunatamani kama neno lako linavyosema tuondoke mahali tulikokaa, ili tusiyatazame yale tumekuwa tukiyatazama kwa macho yetu, bali tuinuke na kupanda na kukaa na wewe katika ule utukufu ambao ni katika utukufu huo Bwana umetuweka sisi, ili tuweze kukaa hapo na kushiriki yale ambayo Bwana uliyakusudia kwetu. Tunatamani kuona wema wako. Tumebakia nao kwenye historia tu ya kuisoma kwenye Biblia, lakini kama ulivyosema siku za mwisho katika nyakati hizi, ni nini unachokwenda kufanya? Na ndio maana Bwana umekusudia, na ndio maana umeweka sasa mikakati yako ya namna gani ya kutufikisha mahali ambapo Bwana kwa uweza wako utaweza kufanya. Maana wewe hujashindwa, wewe hujashindwa, ila ni sisi tumekataa kupanda katika kile kiwango chako cha ukamilifu.
Tumefanya mzaha na wewe, tumeshindwa kukuelewa. Hata leo umetuletea maroboti ili kuweza kutufundisha kupitia wao. Kama wao walitengenezwa kwa mikono ya wanadamu, lakini wanaishi katika ukamilifu wa kutengenezwa kwao. Je, si zaidi kwetu sisi tuliyetoka katika uumbaji wako, tuliyekuwepo wakati wa kabla ya uumbaji, tuliokuwepo katika wewe Bwana, sio zaidi sisi ambaye ni mikono yako iliyoweka umande kwenye ardhi na ukatufinyanga miili yetu, ukatengeneza namna gani ya kuweza sisi kukaa, sio wewe? Na kama ni wewe Bwana, uweza na mamlaka ni yako. Kama mahali tulipokosea sisi, Baba, tunaomba ukaturehemu. Hebu sema, Bwana Yesu, niko mbele zako, naungama mbele zako kwa makusudi mazima. Niliishi chini ya kiwango, wakati mwingine kwa kutokujua nikaishi chini ya kiwango, nikajikuta nayafanya yale mambo ambaye ni matapishi, nikawa nimeyarudia matapishi, nikashindwa kukaa mbele zako, hata kusogea kwako ikawa ni aibu kwangu. Bwana Yesu, umeleta neno lako liweze kuniponya mimi, na mimi nakuja mbele zako. Tangu leo tunapoanza somo hili, naomba uponyaji ukaanze ndani yangu, ukageuze moyo wangu kwa neno lako la leo. Umetufananisha na maroboti waliotengenezwa kwa mikono ya kibinadamu. Kwa maana jinsi gani tumejishusha kiwango. Sisi tumetengenezwa na wewe, ni uumbaji wako, ni kazi ya mikono yako, ambapo ulitutengeneza katika uhalisia wako ili tuishi sawasawa na wewe, sawasawa na kiwango chako, tuyafanye mapenzi yako. Lakini tumekuwa tunashindwa. Niko mbele zako Bwana, nauliza rehema zako. Mwili huu nautiisha mbele zako Bwana, naomba kwa ufinyange kwa upya, ili kwa mwili huu usisimame kama kizuizi kunizuilia mimi kukaa na wewe katika utukufu wako. Nafsi yangu naileta leo katika madhabahu yako takatifu. Ninaomba Bwana, akili yangu, fahamu wangu, hisia zangu, nia ya moyo wangu visinizuilie mimi kukaa katika utukufu wako, mahali ambapo Bwana uliponinunua kwa bei ya damu yako na gharama ya mauti yako uliniweka nikae. Lakini kwa sababu ya kutokuelewa nimekuwa nazunguka huku na kule. Naomba Bwana Yesu ukanirudishia ufahamu utakaonirejesha mimi kwenye nafasi yangu, ufahamu utakao nijulisha mimi thamani yako, hata ndipo mimi niijue thamani yangu, hata ndipo niweze kuishi kwenye thamani ya wokovu wako ulionipa mimi. Ndiposa Bwana thamani ya maisha yangu ikapande kiwango na kufika kwenye thamani yako, ili wewe Kristo ukapate kuheshimiwa katika maisha yangu. Tunaomba radhi, tunaomba ukatusamehe. Yako mambo mengi ambayo tumeyafanya kinyume na wewe, kinyume na mapenzi yako. Mengine hatukujua, tulifikiri ni sawa, lakini mbele zako ukatuhesabia hatia. Niko mbele zako, ninaungama dhambi yoyote, kosa lolote linalosomeka mbele yako kinyume na matakwa yako, kwa jinsi yangu mimi ulivyotaka niwe, niishi, nitende na kunena pia. Maneno yote yasiyofaa yaliyotoka kwenye kinywa changu, naomba Bwana Yesu ukanirehemu. Ninaungama dhambi ya kinywa kupitia maneno yako. Maneno nimeyatoa yasiyofaa. Maneno gani haya? Nilisema uongo nikijitetea. Bwana Yesu, nimesema vibaya, nimetumia lugha zisizokupendeza, nikahalifu mdomo wangu Na kinywa changu. Bwana Yesu, naomba utakase maneno yatokayo kwenye kinywa changu. Takasa kinywa changu na ukaweke mgojezi kwenye kinywa changu. Kila neno linalotoka likatoke na mafuta yako Roho Mtakatifu, na kila neno lisilofaa lisitoke kwenye kinywa changu, libakie ndani na kupotea. Kwa utukufu wako Baba, ukanipe kuishi mbele zako kwa ushindi, ili roho yangu ikapate kuwa hai na kuishi mbele zako katika utukufu wako, ili roho yangu itakapofurahi mbele zako, ndivyo nafsi yangu itakavyoishi na amani. Nimekuwa na wasiwasi, nimekuwa na mashaka, nimeishi kwa kuto kujiamini, hata kwa kuto kukuamini wewe kwa sababu hii. Lakini nafsi yangu leo naikabidhi kwenye madhabahu yako takatifu, ukaifinyange, ukaitengeneze, ukaondoe hofu mbaya inayonitafuna mimi, ukaondoe mapenzi yangu kwenye nafsi yangu, ukaondoe mapenzi ya wanadamu kwenye nafsi yangu, bali ukapande mapenzi yako kwenye nafsi yangu, ili akili yangu ikatambue, ufahamu wangu ukaelewe, fikra zangu zikanipe kuwaza na hata kuingia kwenye hatua ya kutendea kazi yale yatokayo kwako, na ndipo nifike kufanya niliyokusudiwa kuyafanya na wewe, hata ndipo niweze kukupendeza wewe katika maisha yangu. Nijalie neema hiyo, na kwa utukufu wako naomba damu yako sasa isiyo na mawaa ikanitakase, ikanisafishe kinywa changu, nafsi yangu, viungio vya nafsi yangu na viungio vya mwili wangu. Hatia yoyote iliyopatikana kwangu kupitia neno lako Bwana Yesu, naomba ukanifutie hatia hiyo na ukanipe nafasi ya kutembea nawe, ili mapenzi yako yaweze kutimizwa katika maisha yangu, hata siku moja niweze kuwa na nafasi ya kukuona wewe katika ushindi na si katika hasara. Katika jina lako Kristo nimeomba na kushukuru,